Moja kati ya maajabu ambayo mtu akikuelezea unaweza ukahisi ni utani, lakini huu ndo uhalisia kamili. Karibu kupitia YouTube channel yetu. Usisahau kusubscribe, like na comment pia video zetu. Ni mjamzito ambaye amejifungua kalunguyeye Simiyu. Hii imekaaje? Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mwanamke mmoja kwa jina la Regina Ferdinand mwenye umri wa miaka 46, mkazi wa mtaa wa Butiama, kata ya Sima, katika halmashauri ya mji wa Bariadi, yeye amezua taharuki baada ya kudai kuwa amejifungua mnyama aina ya kalunguyeye badala ya binadamu. Mama huyo amesema kuwa tukio hilo lilitokea Jumapili ya Septemba 12, 2021 majira ya saa 1:10 asubuhi wakati akijiandaa kwenda ibada ya kwanza kanisani, lakini ghafla alijisikia maumivu makali sana tumboni na ndipo akaelekea chooni kujisaidia haja ya kawaida. Baada ya kufika chooni, huku nikiwa na maumivu makali, haja ambayo nilikuwa nikisikia haikutoka. Cha kushangaza, nilisikia maumivu makali sehemu za siri na kuhisi kuna kitu kinaning'ata. Kadri maumivu yalivyoongezeka, nikajisikia kusukuma, ndipo kikatoka kitu ambacho sikukielewa. Nikapiga kelele kuomba msaada kwa watoto wangu ambao naishi nao hapa. Baada ya kufika, walikitazama na kubaini kuwa alikuwa ni panyabuku. Baadaye wakakimwagia maji ya baraka, ndipo kilipogeuka na kuwa mnyama aina ya kalunguyeye, ameelezea Regina huyu. Hata hivyo, alipoulizwa pale kama ni mjamzito, Regina alikiri kweli kuwa alikuwa na ujauzito wa miezi 5 ambao aliupima mwenyewe nyumbani kwa kutumia kipimo cha mkono alichonunua duka la dawa. Hata hivyo, hakuwahi kwenda kliniki kwa madai kuwa alikuwa anasubiri ujauzito ufikishe miezi 6 ndipo hilo tukio lilipotokea kabla ya kuanza kliniki. Kwa upande wako wewe kama mtizamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, unafikiria kitu gani au kwa nini unadhani mazingira haya yametokea? Usisahau kusubscribe, kulike na comment pia video zetu. Karibu.